Sana.
Mr. Gamba pamoja na binti yake Tina wanaendelea kupitia yale maisha magumu ambayo walitaka familia ya Mr. Malu iteseke kwa muda mrefu sana. Hatimaye na kwao pia maisha hayo yamewarudia tena, yamerudi mara mbili zaidi. Najua na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmefurahi sana na mnaendelea kufurahi sana kuona Mr. Gamba pamoja na binti yake Tina wanaendelea kuteseka katika maisha magumu ambayo waliyasababisha wao wenyewe kwa mikono yao. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnatamani kuwaona familia ya Mr. Gamba ikiendelea kuteseka hata wapate kabisa kuelekea kutokuwa na nyumba maalum, yani walale mitaloni, basi gusa neno subscribe hapo chini. Lakini twende mwanzo mpaka mwisho. Mwishoni utaniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza juu ya maisha ya Mr. Gamba pamoja na binti yake Tina. Tuliona kabisa kwamba Tina licha ya kwamba alikuwa amepata pesa kwa ajili ya kuuza ile simu yake na akapata pesa kidogo, lakini bado akili zake zilikuwa ni za kishua sana. Akakumbuka kununua vipodozi, kujipamba yeye kama yeye, akasahau kabisa kwamba wapo katika maisha magumu. Lakini akaona kwamba haitoshi, kwamba inakuwaje wanalala kwa kunywa maji na kulala, akaona maisha yatakuwa magumu sana. Akamwomba rafiki yake amtafutie kazi, na rafiki yake akaenda kumtafutia kazi ya loji. Rafiki yake huyo ni rafiki ambaye ni anakwenda kumuingiza katika shimo kubwa sana Tina, kwa sababu tayari tumeshaona kabisa kwamba yule mmiliki wa loji, yule mzee, ni kwamba tayari ameanza kumtamani Tina, na Tina kwa sababu hana namna ya kupata pesa, hana namna yote ile ya kumkataa yule mzee, anajikuta anamkubali yule mzee na kumwahidi kwamba nitarudi kwako ili kusudi uweze kunisaidia na mimi nikusaidie. Alikubaliana, lakini si kwa matakwa yake, ila kwa sababu tu hana pesa anakuja kukubaliana na matatizo ambayo yanakuja mbele yake, kwa sababu tu hana pesa ya kuweza kujikataa na hana uwezo wote ule wa kuweza kumkataa yule mzee. Yeye shida yake ni pesa tu. Na tunaona kabisa kwamba aliomba msaada kwamba basi nisaidie hata pesa ya kula ili jioni nirudi. Mzee yule anakwenda kumpatia 5,000 tu, na mzee huyo anafanya hivyo kwa sababu tayari ameshahadisiwa na yule rafiki yake kwamba Tina ana maisha magumu sana, hana mahali ambapo anapategemea, wamefilisika, hawana maisha, hawana hata chakula, na ndio maana anampatia 5,000 akiamini kwamba ni kweli Tina atarudi na wataweza kufanya mambo yao.
Kwa sababu ameokota dodo ambalo limefuga likafugika na linamelemeta katika shamba na mvunaji wake basi hayupo, na anamchukua kiulaini sana. Tina hana namna nyingine zaidi tu ya kumkubalia yule mzee ili kusudi waweze kupata pesa. Sasa Tina atakwenda kufanya nini maskini? Haya mambo yote ambayo yamefanyika, yeye si sababu, ila sababu ni wazazi wake tu walimlazimisha, na hatimaye Tina anajikuta anaingia katika maisha ambayo hata yeye mwenyewe hakustahili kuingia. Dhambi zote ambazo anazijutia saizi na mambo yote yale mabaya ambayo wanajutia saizi, haya ni matokeo ya wazazi wake, mama yake na baba yake. Mama yake alipoona maisha alipokuwa magumu, bwana akaona bora apite hivi, yani akawaacha babake pamoja na mtoto wake pale wakiwa wanaendelea kuteseka. Hatujui mama yake Tina huko aliko ana maisha gani na itakuwaje, na huko aliko anajisikiaje baada ya kumwacha mume wake pamoja na mtoto wake wa kike wakiwa hawana maisha yoyote yale. Tunajifunza katika maisha ya kawaida kwamba unapokuwa unaishi katika jamii ya watu usiwe na tamaa kupitiliza, kwa sababu Mr. Gamba alikuwa na maisha yake mazuri tu na alikuwa na pesa, lakini akaona isitoshe akaweza kwenda kumsaliti rafiki yake Mr. Maru kwa kutamani zile pesa. Na kweli Mr. Maru alifilisika, Mr. Maru akakwenda mpaka kupoteza maisha. Mr. Gamba akazipata zile pesa kwa kupitia yule Dennis ambaye alikuwa yupo karibu sana na familia ya Mr. Maru. Basi Mr. Gamba amepata zile pesa, lakini Dennis huyo huyo amekuja kuibuka na kuwa ni simba mwenye hasira kali, akaenda kuzichukua zile pesa kitapeli zaidi. Yani muda huu ambapo Dennis yeye anaiba zile pesa, basi pia akaja kusalitiwa na mke wake Lati, mwanamke ambaye alikuwa ameumizwa sana na Dennis, mwanamke ambaye alitelekezwa kijijini na Dennis, naye akaja kumfanyia figisu na kuja kuzipeleka zile mali kwa Kelvin. Lati naye ni mwanamke ambaye anazitaka zile mali sana, lakini anazipeleka kwa Kelvin kwa sababu anaamini Kelvin ndiye mwanamume ambaye ana akili sana ya kuifanya ile kampuni ikarudi katika ubora na ile hali ambayo ilikuwepo, ili kusudi yeye Lati aje azichukue zile mali kiulaini zaidi. Sasa wewe unadhani ni kwamba Lati atakuja kufanikiwa kuchukua zile mali au hatakuja kufanikiwa kuchukua zile mali? Lakini pia huku upande wa Kelvin na Loveness ni kwamba mapenzi yao yanazidi kutaradadi, lakini pia mapenzi yao yanazidi kushamili zaidi, yanazidi kumetameta zaidi. Wewe unadhani ni kwamba ni kweli kwamba Loveness atakwenda kubeba ujauzito wa Kelvin na mamake Kelvin akapata kijukuu au itakuwaje? Sasa endelea kuwa pamoja na sisi katika movie hii na endelea kuwa karibu na chaneli zetu mara nyingi zaidi pale ambapo tunakuwa tunaangusha episode mpya, basi unakuwa karibu zaidi na kuipata kwa wakati zaidi. Support yako ni ya muhimu sana kwetu. Hakikisha umecomment hapo chini unadhani Latifa atafanikiwa kweli kuchukua kampuni mikononi mwa Kelvin pale atakaporudi au la. Lakini pia wewe unadhani ni maisha gani ambayo Tina anaelekea kuyapitia baada tu ya kwenda kuwa mpenzi wa yule mzee? Ni nini ambacho kinakwenda kutokea? Lakini pia huku upande wa Kelvin ni kwamba kweli Love atabeba ujauzito wa Kelvin kama ilivyo ada ya ahadi ya Kelvin kwa mama yake au itakuwaje? Angusha comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unakifikiri na unakidhani kuhusiana na haya mambo jinsi ambavyo yanazidi kuendelea. Support yako ni muhimu sana kwetu. Ukisubscribe, ukacomment na ukalike na kushare utakuwa umetusupport sana. Wako mjengoni ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.